Nilichokitegemea tofauti nalichokipata.
Nimalize.
Moyoni niliweka nia,
Kumbe wewe huna akili.
Kumbe dunia ya kupita yangu halikuniridhisha, nikapita
Twende. Poa.
Mazigizaga, mazigizaga, mazinga ombwe na mauza.
Ni kweli?
Mazigizaga, mazigizaga, mbona kama mawe umenikweza. Moyoni, moyoni.
Lakini haya yote ninafanya sio makusudi. Najua kila kitu unakijua, ila nayafanya yote haya sio kwamba hunipi kila kitu ninachokitaka. Nakula ninachokitaka, navaa vizuri na ninafanya chochote kile, na nipo kwenye amani kubwa sana, ila kuna kitu ambacho ninachokihitaji mimi. Yule ni binadamu mwenzangu na lazima nizae naye. Shida yangu mimi ni watoto, siwezi kuzaa na wewe jini.
Aha, unajivunia nguvu tulizokupa, basi sisi tutaziondoa.
Unasemaje kijana?
Mimi nimekuja bwana.
Ndio.
Nilikuwa nimezoea kumkuta yule dada yule. Sasa sijui utanisaidiaje?
Aha. Huyo dada ni kijana wangu.
Ndio.
Ni mwanafunzi wangu, yupo hapa katika hiyo ofisi.
Sasa
Ila leo katoka. Kwa hiyo kama ulikuwa na shida zako na mambo yote ambayo mlizungumza, basi mambo yako yote zungumza humu, shida zako, alafu utafanikisha jambo lako.
Niongee humu.
Ongea.
Wewe kibuyu nakutuma, mimi namhitaji Maisara awe wangu. Nampenda Maisara, naomba na yeye anipende. Kila akikaa Maisara awe ananiwaza mimi, ananifikiria mimi, akiwa anakula ananiwaza mimi, akilala niote mimi. Naomba nisaidie nimpate Maisara awe wangu.
Salamu zako zimefika mzimni.
Ndio.
Utapokelewa jambo lako, utafanikiwa. Kakae kwa muda wa siku 3, rudi tena hapa.
Nashukuru sana. Haya, nashukuru baba.
Karibu sana.
Haya, akija dada msalimie.
Haya, haina shida.
Haya, mimi ninatoka.
Ah, Ali, nakupenda. Kwa nini yani? Siwezi tena kulala. Kwa nini namuota yeye? Ngoja nimfuate Dazamu, ikiwezekana anipeleke kwa shemeji Amijei. Nadhani Amijei atanifahamisha wapi anapatikana. Siwezi tena kuishi leo bila kuonana na yeye, na hapo nitakapomuona lazima niende nikalale naye.
Shosti vipi?
Safi.
Shogangu nimemisi shemeji, nimekuja hapa tuende kwa shemeji.
Kwa shemeji yako gani?
Shemeji yangu mimi mmoja tu, Amijei. Nimemisi yani huwezi amini yani.
Mimi nina kazi hapa, bosi akaniachia kazi hapa.
Ushaanza. Hatuchelewi, tunaenda tu yani chap tu. Tunaenda tunapiga story mbili tatu tunarudi.
Bosi mkorofi bwana atanisumbua.
Mazigizaga, mazigizaga, mazinga ombwe na mauzauza. Mazigizaga, mazigizaga, mbona kama moyo umenipoza.
Nimezama, nimezama kwa mwanadamu, nimezama, nimezama, nimezama mahabani kwa penzi nimezama
Mmekuja mpo kimya.
Nimemleta mdogo wangu huyu, anaekaeka, nataka kwa shemeji, nataka kwa shemeji.
mahabani kwa penzi la huyu mwanadamu.
Nikamwambia twende basi mara moja. Ndio huyu hapa. Shemeji yako huyu.
Nilichokitegemea tofauti nilichokipata.
Mimi huyo? Yaani wewe sasa ushaanza kunimisi mimi?
Kwani kuna ubaya shemu jamani?
Ah, hamna. Sababu shemeji yako mtu kumisi sio tatizo.
Niliweka nia nachotaka ntapata.
Na walete kinywaji gani? Maana naona mmechoka.
Shemu, unakumbuka kuna kule ya kwanza kukufahamu ulipita kwa dada, kuna mtu ulikutana naye?
Kumbe ya dunia ya kupita, yangu halikuniridhisha.
Ah, yule ni ndugu yangu.
Njia sio sahihi.
Yaani rafiki yangu wa karibu sana. Anaitwa Babu Ali.
Mazigizaga, mazigizaga, mazinga
Vipi, uko na shida naye?
Oh, kumbe anaitwa Ali.
ombwe na mauzauza.
Ana jina zuri.
Mazigizaga, mazigizaga, mbona kama moyo umenipoza.
Ehe. Kuna jambo lote amelifanya huko mtaani kwenu labda? Maana mimi yule ndugu yangu.
Hamna tatizo, nimependa tu kumuulizia basi.
Haya.
Basi kama shemeji unamtaka huyo utampata. Akija mimi nitampa salamu zake.
Sio mbaya.
Haya.
Nilichokitegemea tofauti nilichokipata. Moyoni niliweka nia, wenda nachotaka ntapata.
Mimi namsubiri babu Ali. Umeniambia shemu achelewa anakuja muda si mrefu.
Hapa lazima aje kwa sababu akitoka katika mizunguko yake yote hapa atafika.
Kumbe ya dunia ya kupita, yangu halikuniridhisha.
Maana ndio kama kituo chake.
Namsubiri kidogo.
Nikapita njia sio sahihi.
Wewe wa nini?
Na shida naye.
Mazigizaga, mazigizaga, mazinga ombwe na
Tumsubiri kidogo, na shida naye.
Ah, mimi nipo, tutamsubiri yote hapa.
mauzauza. Mazigizaga, mazigizaga, mbona kama moyo
Ondoke bwana.
Wewe kama nenda nenda.
umenipoza.
Mimi namsubiri yeye.
Nimezama, nimezama
Tena ndo nalala kabisa.
nimezama,
Ah?
nimezama, nimezama mahabani.
Niambie mdogo wangu.
Shoga yangu nimekuja na furaha leo hatari.
Una furaha gani?
Yaani kwanza nahisi kama na ujauzito yani.
Una mimba?
Na si wa mtu mwingine na wa Mikugo, maana ndo nimetembea na yeye tu. Nahisi wa Mikugo. Lakini kuna tatizo mimi mpaka sielewi. Yaani inafikia hatua yani sasa hivi simpendi Mikugo, najua simpendi. Yaani namchukia Mikugo mpaka basi.
Nampenda yule, kuna mkaka ambaye yule rafiki yake shemeji yule Babu Ali. Yaani nampenda sana Ali. Ila kinachonishangaza ni kitu hiki kimoja. Tunaweza tukaongea hivi ile tukipanga labda tuonane. Yaani mimi inakuwa moyo wangu yani hauna amani, yani siendi, yani naishia hivyo tu. Lakini moyoni mwangu nampenda Mikugo, yani simpendi, namchukia ile mbaya. Yaani unajua namchukia. Yaani namchukia.
Sasa wewe kuna akili huna au? Kwa sababu mama yoyote mjamzito kuna mambo mawili yatajitokeza. Aidha unaweza ukampenda mume wako na ukamchukia mtu baki, au ukampenda mtu baki ukamchukia mume wako. Kwa hiyo wewe kumpenda Babu Ali kumchukia Mikugo ni sawa, lakini hiyo yote ni hali ya ujauzito tu, mdogo wangu.
Ya kweli.
Ni kweli kabisa. Hakika.
Basi yani kwanza sijamwambia Mikugo, hajui chochote. Yaani nahisi nitakapomwambia nahisi atafurahi sana. Yaani atafurahi, yaani ule upendo ule nahisi utazidi mara mbili yake.
Nilichokitegemea mazigizaga, mazigizaga, mazinga ombwe na mauzauza, mazigizaga, mazigizaga, mbona kama moyo umenipoza.